Za nyuma lakini ulikuwa ukisikika na ukionekana unamsifia sana Irene Uwoya. Sasa hivi umehamia kwa Kajala.
Ah, Irene Uwoya ndo namba moja, Irene Uwoya. Huyo ndo namtaka kabisa Irene Uwoya. Irene Uwoya mtu mtoto jicho. Azeki yule. Unajua Irene Uwoya kitambo 74 lakini azeki mpaka leo. She's so sexy, chuchu saa 6. Mtoto akicheka kwa mbazo zake akipiga vikiacha upaja wazi. Ana vitu vyake kama vya mbwa mbwa hivi, vya manunu manunu. Waelewa mtu. Irene Uwoya. Kajala anafaidi kwa Irene Uwoya. Wewe ngoja tu mambo ya tiki, ngoja sishabarikiwa. Irene Uwoya lazima.
Kwamba mkali wenu sasa hivi ukiekewa Irene Uwoya huyo hapa na Kajala huyo hapo, uchague mmoja uishi naye, unafanyaje?
Sasa Kajala sishaje kwa shemeji yangu, siwezi kwenda Kajala, lazima ndio kwa Irene Uwoya. Najua yuko single mtoto. Irene Uwoya. Unaona mimi najikomentisha kwenye Instagram kila siku. Kutongoza ndo sijui ndo utongozaji wangu ule. Nipata nafasi ya kuwa naye Irene Uwoya atoki, mimi sinajijua baba, mimi sijasoma, mapenzi nisijue. Irene Uwoya. Sasa Irene Uwoya utamfanyia msana gani mzuri Tanzania Irene Uwoya? Nani?
Wa kike.
Zuchu. Ah, kwa chizi nini? Nandi? Eh. Anazungumzia tena wazazi. Nani nafanyia na Irene Uwoya? Nani si mzazi sasa hivi? Ah, usizungumzie Nandi, Nandi mke wa mtu bwana, usizungumzie wake za watu bwana.
Hamisa Mobetto.
Eh?
Hamisa.
Amesema Beto. Ana watoto wangapi?
Wawili.
Watatu. Wawili. Nya mjukuu mtoto wake mmoja mkubwa wa kwanza kabisa amesema Beto. Wa yule mtoto wake kabisa.
Wolper.
Opa sasa usizungumzie Opa mke wa mtu. Mimi sasa kuzungumzia wake za watu bwana, mimi nazungumzia watu ambao wako single. Mimi niko kwa Irene Uwoya baba. Wataka Irene Uwoya hata akiona interview asinitunuku, yaani ana kila mtu nimsifie. Mimi siko na Irene Uwoya. Irene Uwoya ni peace. Yule ni Canon Max yule.
Kama Max Leo. Kama ni aina ya gari ni gari gani sasa ukiachana Ken?
Yule nini kibongobongo au kimarekani? Escalade yule.
Escalade.
Escalade yule. Irene Uwoya Escalade.
Irene Uwoya.
Ndio hivyo hivyo Escalade.
Ile ambayo yuko nayo Bigi pale.
Iko na?
Diamond yuko nayo Escalade.
Adamu si hapana, hiyo si used Escalade namba mpya 2022. Escalade.
Ile Escalade ya Bigi used ile.
Ah, sijui kwa sababu Escalade ni Escalade, lakini mimi nazungumzia Irene Uwoya ni Escalade namba 2022. Escalade. Eh? Kajala. Kibongobongo.
Kajala sasa.
Ah, Kajala paso ila ni Escalade. Yaani Kajala akiwa na Harmonize ni lozi lozi ya maana. Ila akimwacha kakaangu paso, yani unajua ila tuache hiyo mada.
Kama akiwa na Harmonize akiwa peke yake paso.
Ah, sijui yani. Hivi nimesema paso? Ah, ni yangu ni Mercedes Benz nimechanganya.
Umeweka sawa sasa.
Nimeweka saa Mercedes Benz yule mtu Kajala.
Bwana mkali wenu, ukaribu wa sasa hivi wa Mwijaku, Baba Levo na H Baba unaozungumziaje?
Watauana wale. Wale watatu Chibaba mmoja kwa na Chibaba na nani wale wanauana serious. Kwa sababu Chibaba mchawi sana.
Kwa hiyo unaona
Mwijaku ndo usiniambie, Baba Levo ndo kabisa. Afu huyo anatategemea Diamond ndo awalishe, watauana wale serious, nakwambia niko pale. Kuna mmoja asipoanguka katikati ya show au gari ikapata ajali akafa huyo peke yake sijui. Wanauana wale serious, Baba Levo, H Baba, Mwijaku. Wasipouana mimi sijui. Si riziki, katika riziki bro kuna figisu nyingi. Riziki. Wanauana serious kwa sababu wale Mwijaku ampendi Chibaba kabisa.
Mwijaku
Mwijaku ampendi Chibaba kabisa. Yaani kutoka lile ampendi. Kwa hiyo basi ndo kakutanisha pale. Afu Chibaba naye amkubali Mwijaku. Afu Chibaba naye sio kama anakubali. Ah, Chibaba yuko pale kimaslahi. Yaani Chibaba yuko pale kimaslahi, sio kama tu yuko pale kwa sababu sijua nini ah. Yuko pale kimaslahi tu. Chibaba kwanza amkubali Diamond.
amkubali kabisa.
Chibaba ah! Chibaba amkubali Diamond hata kidogo, ila tu hela riziki.
Kwa hiyo kusema wakati upo upande wa pili kule kwa Harmonize kuna kosa hela.
Ndio jifikia sasa kwanza hivyo kwa Harmonize kwa anamkandia Diamond. Kwa sababu mwanaume anatakiwa kwa vile, mwanaume inabidi uwe na msimamo wako. Kama no no, yes yes. Lakini hela, maisha hela, nisema ndio tafuteni hela kwenye kikubwa ndio hivyo. Siwezi kumlaumu sana Chibaba kwa sababu kijana yote ambaye unapambana inabidi utafute hela kwenye sekta yote yenye hela inaenda baba mdogo. Kokote kule nenda ndio yazora Mungu hata kama kuandikia kwenye kupata riziki, kwa hiyo sijua.
Ukikaa na hao chini wote watatu, Mwijaku, Baba Levo, H Baba. Nani ambaye unaweza kumshauri aende kwa Jodevi?
Wote wale.
Aende kwa Jodevi.
Wale wote waende kwa Jodevi, wote waende kwa Jodevi. Mwijaku aende, H Baba, Baba Levo ndo kabisa waende kwa sababu Nabii mkuu anapokea kila mtu ambaye ana matatizo yake ya kimaisha na kidunia na kiakili pia. Kwa wale wote wana nila na kongo ambazo zinawasumbua katika miili yao waende. Pia mimi nawashauri pia waende.
Nani ambaye unahisi ana matatizo mengi sana ambayo akienda pale lazima ana matatizo huyo?
H Baba. H Baba tuna matatizo. H Baba mrefu. Kwa hiyo matatizo yake pia lazima yawe marefu. Kwa hiyo H Baba ana matatizo makubwa sana. H Baba ukikaa naye Hawezi kukushauri kuhusu maisha tu. Ukikaa hata dakika 10, yeye atakuwa discuss wasanii tu wengine. Mimi wasanii wote karibu wote nimewatoa mimi. Wasanii yani ndio maisha yake Chibaba. So hataki mtoto wa kiume ukikaa dakika 0. Mtoto wa kiume sasa alikamilika. Usizungumzie na mwenzako, zungumzia mademu, maisha yameenda. Lakini sasa Chibaba sasa akazungumzia Diamond siku nzima, akazungumzia Harmonize, akazungumzia Shalo, akazungumzia sijui Kitale ya matatizo mengi makubwa.
Sawa, mkaliwenu. Lakini moja kati ya watu ambao walikuwepo upande fulani sasa hivi wametoka afu wamekuja kuwa wasanii. Umesikia nyimbo ya Lukamba ile Nimechomoka, umesikia?
Nimesikia.
Ukikaa na kitu kimoja kama tulivyokaa mimi na wewe na Lukamba na mshauri nini?
Lukamba mpambanaji. Lukamba mimi namkubali na jana nilikuwa naye kwa of course. Lukamba ni mpambanaji ambaye anapambana. Anajua yote anafanya jamaa. Mimi nimekaa naye kwa makini, nimemsikiliza na anajua nini anafanya. Ofisi yake kubwa sana, Imaginex ile sijui Imagine ni kubwa sana, anajua nini anafanya. Na anajua kuna na upepo kwa sababu WCB na WCB wale wajanja wanajua wana plani nyingi sana. Kwa tumia plani zile zile ngoma yake, msanii tu mdogo cameraman lakini katoa ngoma imekaa trending ndio anaondoka hivyo. Kwa hiyo msanii mzuri pia anajua nini anachokifanya. Lakini kwenye kuimba hajui yani. Kuimba Lukamba hajui kabisa. Hajui kabisa kuimba. Ila tu ni mjanja mjanja kutafuta maisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.